Al Kheri Online TV. Kipindi hiki kimepewa nguvu na Lei Jewelers, wauzaji wa vito vya dhahabu na silver, na Lei Home ambao ni wauzaji wa vyombo kama friji, TV, majiko na fenicha. Wanapatikana Upanga, Morogoro Road na Mazengo, karibu na kituo cha Faya Mwendo Kasi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767137877 au 0655137878. Wote mnakaribishwa.
Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu, jukwaa la taasisi na kazi zake, leo hii basi tumemtembelea mtu maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, tukimzungumzia Sheikh Arif Suria. Natumai basi kila mtu anajua harakati anazozifanya Sheikh huyu, mambo mengi mengi mengi, lakini akatuambia hapana, jukwaa la taasisi na kazi zake, hebu njoeni na jambo kabisa hapa, nataka wananchi walifahamu. Je, ni jambo gani? Usitoke hapo. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Khair, alhamdulillah.
Sheikh, tumekuja moja kwa moja, hebu tuambie jambo lililotuleta leo kuhusiana na taasisi kubwa kabisa inayojulikana hapa nchini. Kwanza utaitambulisha hiyo taasisi, mtazamaji aifahamu inaitwaje, kisha utatuelezea kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatutumia kwa ajili ya kufanya kazi yake na anatuneemesha kwa neema nyingi sana. Taasisi ya Khidmatul Umma, kwanza maana yake ni huduma kwa jamii. Jamii ina mahitaji mawili makubwa, ina mahitaji ya kiroho na ina mahitaji ya kimwili. Ama kwa ajili ya mahitaji ya kiroho, kupitia katika ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali bin Bwana, tunafanya harakati mbalimbali ya kuleta makundi ya dawa na tabligh kutoka katika ulimwengu mzima, nchi mbalimbali, lakini pia ndani ya nchi masheke mbalimbali, alafu makundi yanakwenda katika miji mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, vijiji mbalimbali kwa ajili ya kufikisha dawa. Watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watambue haki, waache batil, lakini vile vile watu wabadilike, wawe watu wema. Sasa chakula cha roho hiki kinafikishwa kwa namna hiyo, lakini pia inafanyika juhudi ya kuchapisha Qur'an iliyokuwa ya tafsiri, ili watu wajue maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema nini? Wengi wanasoma Qur'an lakini hawafahamu maana yake. Mtu anazeeka anasoma Qur'ani vizuri sana. Utaona qari anasoma, ushamsikia qari katika shule yote anasema waqimul wazna bil qist. Alafu watu Allah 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 wanapeleka pesa wanampelekea, sio? Lakini mwisho wa siku anakuwa hajaelewa Allah amesema nini. Mara nyingine yule kari mwenyewe pia anasoma, kijana mdogo naye hajui maana yake. Kwa hiyo Qur'ani imekuwa kama vile watu wanafanya kama burudani fulani. Sawa, ina burudani kwa sababu ni maneno ya Allah, ina utulivu, ina sakina, ina rahma ndani yake, lakini sio maksudio. Maksudio ni ile message ambayo imo ndani yake ipatikane. Sasa tunafanya jitihada sisi ya Qur'an, na hivi vile tunafanya jitihada ya kurahisisha sana hii vitabu vya elimu ya dini. Tumerahisisha, tumetengeneza kitabu kidogo sana ambacho kinakaa hapa gorofani. Hata ndugu yangu Abdalla Matotola anaweza kuwa nacho hapa, akiwa wakati wote anataka kujua sheria yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sehemu aliyokuwepo, labda anachukua udhu au anaingia katika swala ya duha au katika swala ya ishraq au katika swala ya tahajjud au katika swala ya witri, swala yote anatoa mara moja anasoma, na imeandikwa kwa Kiswahili. Lakini vile vile tumefanya jitihada kutengeneza nyakati za swala kwa ajili ya nchi nzima. Watu wengi wanasali nje ya wakati, wanasali kabla ya muda. Utakuta mara nyingine asri inaingia katika nchi yetu saa 10 na, lakini watu wanazoea kusali saa 10. Isha inaingia saa 2 na watu wanasali saa 2. Dar es Salaam hapa misikiti mikubwa, mwadhini hana fikra ya kutazama ile ratiba au kuifuatilia, pengine hana kabisa. Kwa tumetengeneza nyakati za swala. Sasa hivi inafanyiwa kazi katika Baraza la Ulama. Baraza la Ulama inapitia, ikishamaliza kupitia, ikishaona ziko sawa sawa, ndio itatoa idhini kwa ajili ya kwenda nchi nzima.
Kama unavyojua katika ofisi yetu ya baraza BAKWATA Taifa, Baraza la Ulama ndio baraza, ndio timu iliyokuwa kubwa kabisa ambayo ndio inayotoa maamuzi yote kupitia mwenyekiti wake Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ikishapitishwa inshallah itakuwa neema kwa ajili ya Watanzania. Lakini vile vile tunajenga misikiti. Katika misikiti inapatikana sasa watu kufanya ibada, lakini vile vile watu kusoma Qur'ani, watu kufanya dhikri, watu kukaa itikafu. Yote ile ni katika kujenga chakula cha roho, watu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe watu wema. Alhamdulillah. Lakini vile vile tunajenga madrasa, watoto wanasoma elimu ya dini, wanahifadhi Qur'ani, na baadaye wao wanakuwa sasa ndio sababu ya kutusaidia katika kufikisha vyakula vya roho nchi nzima au katika mataifa mbalimbali. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kupitia katika madaris yetu tumeshahifadhisha watoto zaidi ya maelfu. Wamehifadhi Qur'ani, lakini vile vile watoto wengi sana wamekuwa na elimu ya dini na sasa hivi wanafundisha sehemu mbalimbali. Alhamdulillah. Lakini wanaswalisha tarawih vile vile katika misikiti mbalimbali. Sasa hivi utakuta misikiti mingi utakuta hafidh anasalisha tarawih. Zamani ilikuwa anasoma ile sura ndogo ndogo zile. Unaanza na sura Al-Haqq mpaka Qul Huwallahu umemaliza tarawih. Lakini siku hizi mashallah tunamaliza juzu nzima katika tarawih. Alhamdulillah, taasisi ya Khidmatul Umma inasimamia hilo. Lakini pia tukija sasa katika vyakula vya mwili. Mwili una mahitaji, mwili una mahitaji. Kuna mahitaji ya kwanza kabisa mtu anahitaji ni chakula. Lakini pia anahitaji mavazi. Pia anahitaji makazi, alale. Lakini vile vile anahitaji afanye kazi ili aweze kuendesha maisha yake. Kwa hiyo kuna seremala labda, kuna mtu makanika, kuna nani, wote hao tunawezesha katika yale mambo yao. Kwa mfano makanika tunamnunulia toolbox yake, seremala tunampa ile randa yake, alafu sijui mtu wa labda umeme tunamnunulia kiti yake ya umeme. Lakini vile vile kuna mfugaji, basi tunaweza tukamchukulia vifaranga akaanza navyo. Kuna vile vile mtu mwingine mkulima tukamchukulia vifaa vile ambavyo vitamsaidia katika kulima. Kuna madawa yale, kuna mbolea sijui, kuna vile vile zile pampu zile za kumwagilia. Kwa vyote hivi tunavishughulikia, kuanzia chakula, kuanzia mavazi, kuanzia makazi, yote hayo kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bin Bwana. Allah amjaze kheri sana, mashallah, anajitahidi sana kutusukuma sisi vijana kwa ajili ya kufanya kazi hizi. Kupitia ofisi yake tunazungumza na taasisi mbalimbali zilizokuwa duniani. Alhamdulillah, tumeshaweza kuzungumza na taasisi ya Abdullah Aid mpaka amefungua branch hapa Tanzania, mashallah. Na mimi amenifanya mwenyekiti wao wa Tanzania. Lakini vile vile kuna taasisi ya Waterfall, kuna taasisi ya Humanity Without Borders, kuna taasisi ya One Nation, kuna taasisi ya Children of Adam. Wote hawa wanatutumia sisi misaada kwa ajili ya kusaidia jamii katika sehemu mbalimbali, katika chakula, katika mavazi, katika makazi. Alhamdulillah, kupitia taasisi yetu tumejenga nyumba karibu 7 zilizoungua Mafia na ajali ya moto. Lakini pia hivi sasa hivi tunavyozungumza tunajenga nyumba 50 Lindi. Lindi tunajenga nyumba 50 pamoja na msikiti. Lakini vile vile target iko ya kujenga na zahanati moja ndogo pale na vile vile shule moja ndogo. Tumepata eka karibu 20. Alhamdulillah, tumeshaanza ujenzi huo. Lakini pia tumejenga nyumba mbalimbali hapa hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumejenga Mbeya kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawana pa kukaa, maskini. Alhamdulillah, watu wamepata nyumba. Na vile vile watu wengi tumewasaidia vijasiriamali kama nilivyosema. Alhamdulillah, vyote hivi vinafanyika kwa kupitia kusaidiana na taasisi hizi zilizokuwa nje ya nchi. Na tunashukuru sana, hayo ya dawa ya chakula cha roho yanapatikana na chakula cha mwili yanapatikana kwa msaada mkubwa sana wa serikali. Serikali imekuwa nyepesi sana, mambo yanakwenda kwa wepesi, yale marasimu yale au nani yale nini wanasema
Urasimu.
urasimu ule wote ule mwingi mwingi ule wa kufanya jambo mpaka unashindwa. Kwa mfano unaweza ukaagiza kitu container mpaka litoke, ilikuwa manake shida, mpaka wanasema siku nyingine siagizi tena.
Na vitu vinahitajika vya
Lakini alhamdulillah tumeagiza container Imekuja kwa wepesi, imetoka kwa wepesi, na imeweza kuwafikia watu kwa wepesi. Lakini vile vile tukifanya zoezi lolote, basi awe mkuu wa wilaya, awe mkuu wa mkoa, awe mkurugenzi wa jiji, awe meya, awe wanashirikiana sisi kikamilifu na wanatupa moyo sana. Na mpaka inafikia mahala ambapo mara nyingine tunafanya ziada kwa ile kumuonea haya yule mkuu wa pale. Kwa mfano mkuu wa wilaya ya Mafia alikuwa yeye, tunapojenga zile nyumba tulikuwa tunajenga katika hali fulani ya kutokana na budget tulikuwa nayo, lakini ile ikramu yake na mapokezi yake na kuwa tayari kwake na kuwa pamoja na sisi, hata ilivyoisha ile budget ile na bado pakawa panatakiwa pesa ya ziada, ikabidi sisi tuhangaike kutafuta ili tukamilishe, kwa sababu mkuu wa wilaya ametukirimu sana, yani amekuwa pamoja na sisi sana. Lakini hivyo hivyo wakuu wa wilaya wa huko kusini huko, ukiangalia mkuu wa wilaya wa Kibiti sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, mashallah, very good man. Lakini vile vile kuna mkuu wa wilaya wa Rufiji, kuna mkuu wa wilaya dada yetu huyu Zainabu wa Bagamoyo, na wakuu wa wilaya wengine wengi Arusha huko, Mbeya na mikoa mbalimbali. Alhamdulillah tumepata ushirikiano mkubwa sana. Hata Lindi mkuu wa wilaya anafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wamekuwa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa mlango huu, tunapata sisi faida kubwa sana. Lakini vile vile namshukuru sana mama ambaye amekuwa sasa yeye ndio sababu ya wote kuwa wepesi katika kazi zao. Maanake sisi tunaweza kusema ile longo longo hakuna tena sasa hivi.
Kipindi hiki kimepewa nguvu na Lei Jewelers, wauzaji wa vito vya dhahabu na silver, na Lei Home ambao ni wauzaji wa vyombo kama friji, TV, majiko na fenicha. Wanapatikana Upanga, Morogoro Road na Mazengo, karibu na kituo cha Faya Mwendo Kasi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767137877 au 0655137878. Wote mnakaribishwa. Unaangalia Al Kheri Online TV.